Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa kundi A ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia. Hakika ni miongoni mwa mechi bora ambayo watu wengi wametoka kuitazama siku ya leo, na Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika 3 tu kupitia kwa beki wa katikati wa klabu ya soka Simba Che Malone Fondoh aliweza kutoa pasi fupi wakati akirudisha mpira kwa golikipa Musa Kamara Pinpin, kisha Hazim Haji Hassin akaweza kuiandikia klabu ya soka ya CS Sfaxien bao la kuongoza. Lakini dakika 7 tu Kibu Dennis Prosper akipokea faulo safi iliyopigwa na Jean Charles Ahoua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kusawazisha katika dakika 7, na Simba wakaendeleza kufanya msako katika lango la kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien. Lakini ndio hivyo, mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, mnyama Simba alikuwa sare ya bao 1-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba wakaja na mpango kazi wa kushambulia zaidi, na tunashuhudia katika dakika 90 Simba hakuweza kuambulia bao lolote, wakati zikiwa zimeongezwa dakika 7 kabla ya mchezo kumalizika, tunashuhudia kuna krosi ilipigwa na Yusufu Kagoma, kisha Kibu Dennis Prosper akaweza kupiga diving header, yani akaweza kudive kama anapiga mchomo katika bahari na kuiweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Na bao hili limekuwa ni muhimu kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia Simba mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi wameweza kuondoka na alama tatu muhimu katika mechi ya CAF Confederation Cup dhidi ya CS Sfaxien. Fahamu, mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa kundi A, anayeongoza ni klabu ya soka ya CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo CS Constantine wamecheza michezo miwili wakishinda michezo yote, wakifunga magoli 3, wakiruhusu bao moja pekee, wakiwa na alama 6. Lakini Simba yupo katika nafasi ya pili akiwa amecheza michezo mitatu. Simba ameshinda michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga magoli 4 na wakuruhusu mabao 3 wakiwa na alama 6. Katika nafasi ya tatu yupo Bravos Maquis kutokea Angola, ambapo Bravos amecheza mechi mbili akifungwa mchezo mmoja, akishinda mchezo mmoja akiwa amefunga mabao 3 na kuruhusu mabao 3 akiwa na alama 3. Anayeburuza mkia ni CS Sfaxien ambaye yeye ana alama 0 katika michezo mitatu ambayo ameweza kucheza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa kundi la Simba jinsi ambavyo nakisi mara baada ya mnyama Simba kuweza kuibuka na ushindi mbele ya CS Sfaxien. Mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, kwa upande wake ameweza kukipongeza kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania kunako michuano hii ya CAF Confederation Cup. Na ikumbukwe kama kawaida Simba wameshinda magoli mawili, basi moja kwa moja kutokana na kushinda mabao mawili Simba Sports Club watakwenda kupokea kiasi cha shilingi milioni 10 fedha taslim kwa kila gol, kwa goli moja ambalo Simba alifunga, basi wameweza kupewa milioni 5. Kwa hiyo tunaona katika milioni 5 katika magoli mawili Simba sasa wamevuna milioni 10. Na tunashuhudia kwa upande mwingine rais ameipongeza na kuambia kwamba waendelee kuongeza juhudi kwa jinsi ambavyo kwa sasa wanapeperusha bendera ya Tanzania kunako michuano mikubwa hii ya CAF. Nikumbuke CAF ni michuano ambayo inakutanisha yale mataifa ambayo yanafanya vizuri hususan kwa ngazi za vilabu. Kwa hiyo ndio hivyo, mnyama Simba mbele ya rais mpaka sasa wamevuna milioni 15, kwa sababu mchezo wa kwanza Simba waliwafunga klabu ya soka ya Bravos do Maquis bao moja wakachukua milioni 5, na sasa wameshinda tena mabao mawili wamechukua milioni 10. Kwa hiyo mpaka sasa Simba wanaongoza kwa kula fedha ya mama kwa kuchukua milioni 15, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Isa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Isa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu.
Jinsi ya kuwasiliana na Sheisa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheisa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheisa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheisa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.